Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kumshambulia Rais William Ruto akiweka wazi kwamba Rais William Ruto ni kama uongozi umemshinda, na kulingana na Gachagua ambaye ameweza kuhudhuria ibada ya kanisa kule maeneo ya Thika, kaunti ya Kiambu, Gachagua ameweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto anafaa kuweza kuipanga nyumba yake vizuri, na akisema kwamba sasa Rais William Ruto ni kama ameanza kugawanya eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba Rais William Ruto alionekana kugawanya chama cha UDA na kwa hivyo ameweza kufanya makosa makubwa sana. Na kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kuangazia masuala ya maendeleo badala ya kuweza kueneza siasa za kuweza kugawanya eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba endapo Rais William Ruto atafanya makosa makubwa sana kuweza kumuondoa uongozini yeye kama naibu wa rais, basi atakuwa amewasaliti wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya, na pia Ruto atakuwa mtu muongo sana na hakuna mtu mwingine ambaye atamwamini Rais William Ruto. Kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba Ruto anajua kwamba mambo si mazuri, lakini amenyamaza na anafaa kuweza kupanga serikali yake ya Kenya Kwanza na kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Vilevile, kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba baada ya Rais William Ruto kuweza kukaribisha viongozi wa upinzani, anazungumzia viongozi wa chama cha ODM, sasa wameingia ndani ya serikali na wameharibu mambo zaidi, na ambapo Rigathi Gachagua anasema kwamba sasa Rais William Ruto endapo ataweza kufanya impeachment ama kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua uongozini, basi wakazi wa eneo la Mlima Kenya hawataweza kumpigia tena kura Rais William Ruto. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba endapo Rigathi Gachagua ataweza kuondolewa uongozini, wakazi wa eneo la Mlima Kenya watakataa kumpigia Ruto kura tena, ama labda watamuunga mkono Profesa Kithure Kindiki? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.